Wale wananombea mie mabaya, wale wanaombea mie nina laana kwa sababu nazungumza Waarabu. Waarabu hao ndio wenye laana kubwa. Umeona? Wale kaka zetu, dada zetu wanaenda huko nchi za Waarabu kufanya kazi huko, wanalazimishwa mapenzi huko. Huko ndo kwenye nchi za laana huko. Huko ndo kwenye nchi za laana. Waarabu pia wana laana. Babu zetu na dada zetu waliuzwa kiutumwa. Wale si ndio watu wenye laana wale. Lakini utamkuta Birabu, mtu kama mie huyo yuko upande wa Waarabu. Ananombea mie mabaya yani. Wewe hata ukinombea dua baba, dua yako hiyo ni ya mwewe hiyo. Haimkamati kuku. Umeona? Wala usifikiri kama mie hapa Allah ataniua. Wala usifikiri kama mie hapa sijui Mungu wa Jesus ataniua. Haniui kabisa. Umeona? Na nyie pia ndio mnolana, kwa sababu lana ni mtu ambaye unawasikiliza watu ambao wamefanya babu zetu utumwa. Wewe ndio inakuwa nini? Rafiki zako wakubwa unawasikiliza. Wewe unamwambia Rasta Anke, oh Rasta Anke yule ni mtu mwenye laana tu. Si unamsikia vile anapozungumza? Waarabu wamezungumza mambo mangapi mabaya kuhusu sie? Wazungu wamezungumza mambo mangapi mabaya kuhusu sie? Lakini wale hawana laana wale. Kwa sababu kwa ile color skin walionayo, white is right. Raskla. Umeona? Na hiyo story yako unanielezea hiyo mie sisikilizi kabisa hiyo. Bombo clat man, the Arabs. Be Arab to bombo clat. You know? We,